Nilipomkaba nikamnyang'anya kile kisu, nilipomaliza kumchoma jamaa akalala chini. Alipolala wakaja kama wote. Alipokuja eti kwamba wanishike wote, mimi nikainama. Painama wote wakakaa mu kwenye bega, mgongoni, kama vile mimi sionekani. Kigafula kweli niliruka kwa juu, majamaa wote wakaanguka chini, hafu nikarudi kwa juu, niruka kama hatua nne hivi kwenda juu, hafu nikarudi chini. Parudi chini nikachukua fimbo alikuwa nayo jamaa kwa Msukuma, nikamnyang'anya. Hafu nikaenda sehemu ambayo alikuwa ameweka kisu, sema sasa hapa nataka niwaonyeshe. Mwingine kaenda nikamchoma chaumu hivi, mchoma ni kweli, nikatoa hata mwili. Mwingine kae kamchoma hii nyama hapa chini kwenye miguu, kata fimbo hapa, nikaanza wapiga fimbo kweli mpaka palikufa kama watu watatu. Watu waliokufa akasema huyu jamaa ambaye naye tupiga sio mtu wa kawaida, tupige polisi. Hapo ambapo kule wanapiga simu, mimi pale ndani na kupambana na wapiga kweli hasa. Mimi nikatoka hapo sema kwamba mimi nataka niondoke, yaani sina maumivu yoyote ya, ili watu kule wameumia na mwili kweli, nguo zangu ilikuwa zina kweli. Ilikuwa tarehe kama 7 mwezi wa 9 2027. Hapo ndo nilikuwa nimeacha shule ikiwa nasoma. Bahati mbaya nikaenda kuchunga ng'ombe kwa Wasukuma.
Ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
Nilikuwa nasoma darasa la tatu, nikaahirisha. Nilipoahirisha, jamaa akasema kwamba nilikuwa kuna kazi ambayo ya kufanya kuchunga ng'ombe. Nikasema kama kuna kazi ipo ya kuchunga ng'ombe, twende ukanionyeshe. Jamaa tukaenda kanionyesha hiyo kazi. Msukuma alipomleta tukaelewana elfu shilingi 300,000. 300,000 tulipoelewana, mimi nikachunga nikamaliza. Nilipomaliza jamaa akiwa ameweza kunani kusema kwamba aendelee na kazi. Nimaliza mkataba wa miezi 12, nikaweka miezi miwili kwa miezi 14. Jamaa akasema kwamba ndugu yangu, kama umemaliza kuna kitu ambacho tutakao kuja kufanya. Kitu gani? Mimi nikatulia, yani kama vile sijui lolote lile. Kigafula tulienda sehemu tulikuwa tumeenda kuchunga na jamaa, tukachunga ng'ombe, tukachunga ng'ombe, tukaachia ng'ombe kwenye mashamba za watu. Tulipoachia zile ng'ombe zikashambulia kweli au mashamba. Ziliposhambulia kidogo, ng'ombe zikapotea. Jamaa akiwa ametoka, mimi nilikuwa nimelala chini ya mti kwa usingizi kwa kamenibana. Zilipopotea kigafula yule jamaa akaja kaniambia, akasema ng'ombe ziko wapi? Nikasema ng'ombe nimeziacha hapa, sijui zimeenda wapi. Kigafula tulitafuta ng'ombe tukazikosa, tukaziona sehemu mbali kweli zilipo. Tulipoziona tukasema tukae tukaichukua, tukakuta jamaa kweli amezikamata. Bosi kweli bonge. Jamaa akasema yule ambaye amezikamata yule ni wa kupiga tu, ili ng'ombe tuzipeleke. Asipeleke wapi? Ofisini. Sasa tamuweza yule jamaa mkubwa vile? Jamaa sasa yule lazima tumuweze, kwa kumweza tuende tutakuonyesha. Tulienda kama fia zile ng'ombe, akaniambia kwamba weka hapa pembeni nikuonyeshe. Jamaa akiwa ameingia yule mzee ndani kweli ya dakika moja, yule mzee alikuwa amelala chini, yule boss, yule mkubwa. Akiwa amelala, ng'ombe tukaswaga zikaondoka. Zilipoondoka, sisi tukatoka hapo, tukaondoka. Ng'ombe tulikapiga ndani ya zizi katoka. Baadaye kamuuliza, hivi ndugu yangu, mbona wewe mkali, vilikujaje au viliendekaje? Jamaa akasema kwamba mimi vilivyoenda, mimi nimetumia dawa kwa jamaa, kuna Shija, kuna Heranya, kuna Shirimira, kuna Kambaranga. Hao watu ndo watu ambao wanaongoza katika nguvu ya kichawi Kigoma huko. Kweli tukiwa tumeenda hapo, akasema kwamba wale waulizie ndo watakao kukupatia dawa hizi ambazo nimetumia. Sasa bahati mbaya na bahati nzuri, mtu alikuwa anafanyia kazi ilikuwa Shirimira. Shirimira naye ndo alikuwa tena mkuu wa hicho kikundi. Nikamuulizia, hivi ndugu yangu, hii dawa naweza kaipata hivi na hivi ya kula vidono? Vidono ni vile vya ngumi vile. Kabla tukaelewana, kanipatia. Yaani nilipoelewana kanisema kwamba muulizie Shija, nikamuulizia Shija. Muulizie Kambaranga, nikamuulizia. Muulizie Heranya, nikamuuliza wote. Wakasema kwamba wewe ukishamuulizia Shirimira kishakubali, njoo tukupatie dawa. Nikaondoka. Nilipoondoka Tukapiga kweli hesabu, nikakuta dai imeangukia kwa 150,000. Ila 150,000 nasema kwamba kwako nakudai 300,000. Tabidi kwamba hiyo 150,000 unipatie. Nyingine nitumie hizo dawa, akanipa. Aliponipa mimi nilikuwa vile nimetulia tu. Ile ya asubuhi ilikuwa asubuhi, ilikuwa siku ya Jumamosi. Sasa siku ya Jumamosi ndo jamaa kaniambia kwamba ndugu yangu, wewe dawa ambayo yakugupa ngoja nitakuonyesha baadaye. Ilikuwa yani ile asubuhi saa 6 ilifika, sema kwamba ile dawa yako imefika muda wa kuanza kula ile dawa. Jamaa nikamwambia mimi niko tayari. Ng'ombe ambayo ilikuwa anachunga, kuna jamaa nikamwambia wewe nenda ukachunga hizi ng'ombe. Ilikuwa Msukuma. Huyo Msukuma alikuwa anaitwa Shinje. Akawa ameondoka kuchunga. Alichunga. Kabla ya hapo jamaa kaniingiza ndani, kulikuwepo ka nyumba ambapo kenye mduara fulani. Kwa nyumba kenye mduara kighafla ikaambia kwamba sasa humu ikiwepo ile kinu. Ile kinu ndefu kweli, ambapo kuna kinu ambayo kama ya mita kama 2 kwa urefu. Sasa hiyo kinu nikailalia. Hiyo kinu nilipoilalia akaniwekea dawa kwa juu. Hizo dawa alipoziweka, jamaa akasemaga kwamba dawa ambazo unazotakiwa kula ni hizi na hizi. Akasema kama uko tayari niwekee tu. Jamaa nikalala kwa kile kinu sasa. Kwa nimenyoka vizuri kweli.
Kwenye kinu? Ukaingia kwenye kinu ndani.
Yani nilala kwa nimenyoka na miguu nimenyosha kweli. Jamaa akaanza kunitwanga.
Kwenye kinu. Kilikuwa kinu kirefu au?
Kile kinu, kile kinu.
Vile vya urefu vile.
Vya urefu kama vile mtungi. Jamaa akatwanga, akatwanga. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa nimekuwa nyama kweli. Mimi hapo sikujua kwamba eti kwamba nipo katika dunia, kwa sielewi. Baadaye jamaa alikuja akaweka dawa juu, akanipiga dawa juu. Ndani ya wiki zile nyama zilijiunga zikarudia, nikuwa mwanadamu. Pokuwa mwanadamu, wakanipiga dawa, mmoja walipiga hapo, mwingine akipiga kifuani, mwingine wakapiga mgongoni, mwingine akapiga kwenye mguu, mwingine akapiga hii kucha hii. Walipomaliza kuweka, wakanituma kwamba kuna kijiji fulani, nenda ukajaribu dawa yako kama imekuwa sawa. Kasema hicho kijiji mimi ngoja nende. Hicho kijiji kinaitwa Mgwangumi. Sehemu ambapo kuna wachawi, kuna watu waliokula madawa tofauti.
Kiko wapi?
Hicho kijiji kiko karibu na Kigadi, wilaya ya Kasulu, kata ya Heru. Nikaona kwamba niingie. Nikaingia, ilikuwa kama mida ya saa 4 ya asubuhi. Kabla ya kufika, kuna sehemu naenda nikachukua bia mbili hizi barili. Na sehemu nyingine tena nikaenda nikachukua bia mbili.
Kaongee naye Jose, mwambie bado na rekodi.
Yani Zilikuwa bia nne.
kama naenda sasa.
Nikachukua bia mbili musi za Burundi tena pengine. Zilikuwa bia sita.
Yaani una testi kama vile ulete vurugu uone.
Yaani mimi nilikuwa kama vile nitumie nilewe waje kunivamia, ile nguvu nione je imeingia. Sasa ilikuwa napiga. Kuna mwingine tena nikaenda nikapiga barili tena mbili, zikawa bia ngapi? Bia nane. Nikatosha. Kuna jamaa ambapo mzee nenda nikatumia gongo yake. Sasa hiyo gongo, chukua Fanta ya shilingi 1000. Yenyewe nikaipiga ikaisha. Tabidi kwamba sasa hapo mimi niondoke. Nilipotoka nje mzee akanibamba, akasema hapa hutoki bila kutoa hela. Sema kama mzee hela unasema siwezi ikatoka. Mimi tu mimi naondoka. Yule mzee akanivuta kwa nyuma. Kofi nalo, ngumi nalo, nikamwambia mzee, mimi unanipiga ovyo ovyo. Sijakukosea. Kama ni hela unayotaka, takuja kuipata. Mzee alinipiga ambapo naelekea sehemu ya uwanja pale sentani hivi. Sehemu ya Kimwanguruwe. Kwa senta nilikuwa nimetoka huko na naingia Kimwanguruwe hivi. Jamaa hapa kaja. Akasema huyu jamaa anasema amekunywa bia zetu. Akasema ndugu yangu, mimi hapa naelekea Kimwanguruwe, msinidai. Kighafla jamaa alikuja na fimbo, wengine wakaja na visu. Sema wewe huwezi ukatoka bila kufanya kuuliwa. Lazima tukuue. Nikasema ndugu zangu, kweli mimi mtu ambaye naenda kipoli na sitaki ugomvi na nyie. Mnisamehe, hiyo hela nitakuja kuileta hata kesho.
Fimbo hizo zimeanza, wakanipiga fimbo, yani kila mtu anakuja na vitu. Nilipopambana, wao wanapopigia polisi, mimi huwa nazidi kupambana tu. Napambana, polisi kwa na wao wanafanya mawasiliano. Mimi kule sielewi ambavyo vinavyoendelea kule. Kighafla watu nisikia wanaona mkutano wameanza kukimbia watu wengi. Wakimbia, nikaambiwa kwamba sasa, ndugu yangu, waangalie vizuri. Niambiwa hapo katika sauti ya nini ya majini, angalia vizuri, polisi imekuja. Kighafla polisi iliona kama sehemu mbele kidogo, nasema kwamba bora nikimbie.